Tuko hapa Dodoma Hotel kwa siku ya leo kuendesha warsha wa wakurugenzi wa AZAKI wa ukanda huu wa Central Zone, na madhumuni ya warsha hiyo ni kuwapitisha kwenye ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zilizowasilishwa bungeni mwezi wa 4 mwaka huu. Ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ripoti muhimu sana kwa wananchi wote wa Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu ripoti ile, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye ndio jicho la wananchi wa Tanzania inapokuja kwenye usimamizi wa rasilimali za nchi. Yeye anafanya ukaguzi na anakuja na taarifa ama ripoti inayoeleza mapato yalivyokusanywa kulingana na bajeti iliyoidhinishwa na bunge letu tukufu, ambalo bunge tunajua ni wawakilishi wa wananchi. Bajeti ile iliyoidhinishwa imetekelezwaje? Na sasa basi ripoti ile, ripoti sio moja, ipo ripoti ya serikali kuu, iko ripoti ya serikali za mitaa, iko ripoti za mashirika ya umma, iko ripoti ya miradi na ziko ripoti za ufanisi. Kwa hiyo ni ripoti nyingi. Wananchi wazipateje? Ripoti hizi zinapowasilishwa bungeni, mara zinapowasilishwa bungeni zinakuwa ni taarifa za wazi. Kwa hiyo ripoti hizi mwananchi yoyote anayetaka kupata ripoti hizi anaweza kuzipata aidha kwa kupitia kwenye ofisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ofisi za National Audit Office, ofisi za ukaguzi za taifa ambazo ziko zote makao makuu yako Dodoma, Dar es Salaam na mikoa yote ya ofisi zipo. Endapo kama mtu utakwenda ukitaka ripoti hizi zinapatikana. Lakini vile vile ripoti hizi mara zilipowasilishwa bungeni ziliwekwa kwenye website ya ofisi. Kwa hiyo kwa mtu anayetumia mitandao anaweza akazipata hizi ripoti kule. Lakini tukubali kwamba ripoti hizi ni nyingi na ni ripoti kubwa. Alafu kusema kweli ni ripoti ambazo zimeandikwa kiutaalamu. Kwa hiyo ndio sababu madhumuni ya tunachokuja kufanya hapa Dodoma sisi ni kuelimisha hizi AZAKI zielewe hizi ripoti.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.